Za leo upo na Wilfred Mathew na tutakuwa tunaendelea na sculpting yetu, na tukiendelea pale pale tulipoishia. Niweke picha zangu ya okay. Sasa hivi tutakuwa tunatengeneza hizi fold za hapa, yani hapa, hii hapa mpaka hapo, ambayo itakuwa hii mpaka hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka creases huku kote huku ili ionekane kama huku. Yeah, alafu tukimaliza hapo tutatengeneza na huku chini na hapa nyuma, huku nyuma pia tutaweka creases huku kote ili ionekane vizuri. Hapa kuna matatizo gani? Sijui, tutazisolve hivyo vyote baadaye. Kwa hiyo sasa hivi hapa nataka nani niweke crystal ambayo ni somewhere iko hapa, hiyo hapo. Yep. Alafu nitabonyeza moja kwenda front view, nitaanza kuziweka hizo creases, alafu baadaye nitazipinch, alafu tutakuwa tumemaliza na hizi creases za hapo. Kwa hiyo slow and steady, mdo mdo tu. Yeah. Mpaka hapo juu. Alafu sasa hapa nataka izunguke, yani kama unaweza kufikia, kama unaweza kuona au kuhisi, nataka iende hivi afu ipite na huko chini. Kwa hiyo mdo mdo tu ta zoom in, mouse yangu ikiwa hapa, taanza ku click na ku drag na kutengeneza hizo creases hapo. Itakuja hivi, na kwa sababu tumeweka symmetry, tunachora upande mmoja tu, lakini upande mwingine nao utakuwa unachorwa hivi hivi kama upande huu hapa, kwa sababu ya hiyo symmetry. Nitaendelea tu huku. Alafu kitu kingine ambacho nilisahau kusema, kama kompyuta yako haina nguvu sana, angalia hapo kwenye modifiers, hizi level za subdivision tulizoweka mwanzo, unaweza kupunguza ikawa moja kwenye hizi zote tatu hapa, ikawa moja au mbili. Yeah. Maana kompyuta zingine zinakuwa haziwezi ku handle polygons nyingi. Kwa hiyo yeah, ndio hivyo. Tumalize tu hapa na hii fold hapa, hizi creases again. Alafu tukimaliza hapa tunazipinch. Tutakuwa tumemaliza na fold ya hapa, maana tayari tutumia blob tool na kutengeneza hizi, yani itokee nje. Kwa hiyo hapo tushamaliza na ku crease, nitakuja hapa kwenye pinch, shortcut yake ni P kwenye keyboard kibonyeza, lakini nitaibonyeza tu kwa hapo, kisha nitabonyeza F, nitaongeza hiyo size ya hapo, hiyo brush nitabonyeza na pamoja ili afu yeah, nitaongeza tena nani brush kwa kubonyeza F, afu nitaanza kuzi pinch kama hivyo na kama hivi. Na mdogo mdogo begi letu litafika linapohitaji kufika. Tutaenda hivyo crease huku kote. Nahisi nitaziskip hizi vitu ambavyo vinajirudia kama hii crease na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, basi nitafanya hivyo. Kwa hiyo crease hapo tushaiweka, lakini nataka ni crease zaidi. Kwa hiyo labda hapa mouse ikiwa kubwa kiasi hiko, I mean nini brush ikiwa kubwa, nita increase tena juu yake hapa iwe hivi. Yep. Na hivyo.
I mean, nitaipinch tena kwa round ya pili. Kama unavyoona ni chapu tu. Kwa hiyo yeah, inaanza kuja. Kama nikicheki begi langu hapa, tutakuwa tushatengeneza hii hapa, hii fold ya hapa yote. Kwa hiyo pia kuna fold nyingine ambayo kama hii lakini kubwa upande huu na upande mwingine. Kwa hiyo kama unaweza kuimagine hapa tutaweka fold nyingine kama hii, alafu yeah, kwa sababu hapa kuna zipu, I mean kuna mfuko, tutaangalia nini tutachoweza kufanya baadaye. Lakini sasa hivi nataka nitumie draw tool badala ya blob, nione itakuwaje. Na draw inakuwa mwanzoni huku. Okay, hiyo hapo nione, yeah, okay, yeah. Haya, nitaitumia hii sasa hivi. Kwa hiyo nitabonyeza namba 3 kwenda side view, nita zoom in kidogo hapa, nitabonyeza F, nitaongeza brush kidogo, alafu nitaanza kudraw. Unaona hizi brushes ni vitu vile vile, lakini yani blob inakuwa ina nguvu kidogo, sijui, na draw inakuwa hivi, zina tofauti zake, lakini kwa hiyo ni vizuri kujua tofauti ya kila moja. Okay. Paka hapo yeah, hapo tutakuwa tumemada, na nitatafuta smooth tool, yani clay strips tutaitumia hii nani baadaye, afu utaona ita transform kichizi begi letu baadaye na hii tool hapa. Ngoja nitumie tafute smooth tool ambayo ni hapa, nibonyeza tu S hapo, maana nishindwa kuipata dakika 0. Kwa nikibonyeza S hapo. Kwa hiyo tunabidi ku smooth hapa sasa hivi. Mdogo mdogo, alafu pia na yenyewe tuta crease hapo, tengeneza crease baadaye, kwa sababu nataka tutengeneze blob nyingine ya hapa ambayo inakuja huku ili itengeneze natural contour, yani iliyoingia na kutoka, afu baadaye ndo tuna pinch na vitu kama hivyo. Hapa kuna mask, umeona, nita select mask hapa, bado ipo kwenye negative, nitaitoa hiyo mask hapa, alafu nitarudi kwenye smooth tool kwa kubonyeza S kwenye keyboard yangu, au kuja hapa na kubonyeza hiyo hapa. Okay. Na kusmooth tu mdogo mdogo. Yeah. Kama hivyo. Alafu sasa hivi sasa nitatengeneza, kama nikichukua draw tool hapa, nitabonyeza namba 3, alafu nitaanza kutengeneza hapa. Lakini make sure brush yako ni ndogo kwa sababu isije ka influence na hii huku. So umeona kama hivyo. Lakini hapa naona inafaa, sio kubwa sana, kwa hiyo nita draw tu kwa hapa kuendelea mpaka chini huku, nita zoom out kuendelea mpaka chini huku na vitu kama hivyo. Na ndio maana ni muhimu katika modeling pale ukiwa unaanza umodel nani yako vizuri kwa kuzingatia sculpting baadaye. Lakini yeah, yani ni muhimu tu kufanya hivyo na vitu kama hivyo. Na rotate tu hapa na kuongeza hizi bump niziite. Nashangaa kwa nini hapa inaingia sana ndani, haitaki kutoka nje. Lakini na kule juu tupo positive. Lakini anyways tushapata hiyo ya hapo, na tabonyeza S hapa kupata smooth tool huku. Kama nikishikilia control na kubonyeza namba 7 kwenye keyboard nitaenda kwa chini, nita zoom in huku chini, huku nitapa smooth tu, huku sipafanyi chochote huku zaidi ya kusmooth. Afu baadaye tutatumia clay strips, tutatengeneza folds ambazo zile zinaonekanaga kwenye nguo na yeah, tutakuwa tumemaliza na huko nyuma. Kwa hiyo hapo nitapa smooth tu, Alafu kama nikirotate hivi kwenye 3D view nitaanza kusmooth tena na huku tulipoongeza hii geometry yetu hapa mdogo mdogo tu na vitu kama hivyo. Kismooth, bonyeza F, naongeza size ya brush, naendelea kusmooth. Yep. Hivyo hivyo, kisha nitachukua pinch tool hii hapa, nitabonyeza namba 3 weka side view, alafu nitaanza kupa pinch. Nita pinch kwanza huku, alafu nita pinch na hapa, alafu na hapa juu, huku juu, ili ionekane kama ili fundo linaishia hapa na hapa. Alafu tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo hapa nitabonyeza F kupunguza nini brush yangu size, nita zoom in, nitabonyeza tena F, nitaongeza kidogo, alafu nitaanza kupa pinch huku. Na pia crease sometimes tutaitumia, manake tulivyoongeza ya mafundo. Ngoja nifanye hivyo. Ngoja niweke crease kwanza, bonyeza namba 3, alafu nitaanza kuweka creases hizo kuanzia hapa. Nice ni kubwa sana, nitabonyeza F, nitapunguza nani size, alafu nitaanza ku crease, nita crease hapa, alafu yeah, tutakuwa tumepata hiyo crease nyingine hapa. Yani kuweka emphasis tu kwa hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah. Okay, kama nilivyosema unaweka creases tu hapo. Kama hapo tumemaliza kuziweka hizo crease. Nashangaa kwa nini mouse yangu haitaki. Okay, there we go. Okay, tumemaliza kuweka hizo creases hapo. Damn. Tumemaliza na upande huo. Sasa bonyeza namba 3 kwenda side view, tunabidi kuweka hiyo ni crease, huh? Yeah. Tunabidi kuweka creases huku pia izunguke hivi. Kwa hiyo hapo nitaanza hapo na kufanya hivi. Alafu nitashuka chini huku. Zoom out, rotate kwenye view, zoom in, zoom out kama hapo. Nitaanza kuweka hizi folds hapo chapo tu. Yeah, hapo tutakuwa tumemaliza na creases, na bado hii hapa hii inabidi kwenda hivi mpaka hapo. Nani tena kidogo mpaka hapo, alafu hapa tutakuwa tumemaliza. Sasa bado kuzipinch. Kwa hiyo njoo huku, chagua pinch tool, bonyeza namba 3, zoom in kwa hapa, alafu make sure hii brush ipo kubwa kidogo kama hivyo, alafu anza kuzipinch. Na hisi nataka kuongeza ukali wa hii brush, kwa nitashikilia shift na kubonyeza F na kuweka paka namba 1, alafu nitaanza kuzipinch. Yeah, nitaanza kuzipinch kama hivyo, mdogo mdogo tu nitapinch huku kote mpaka hapo. Alafu nikija huku juu nitaendelea na kupinch hivi. Kwa hiyo nitapinch sana kama hivyo na hivyo, alafu tubonyeza F, tuongeza space, ndio kupinch. Pinch kokote kama hivyo. Hapo tutakuwa tumemaliza na pinching. Sasa nitabonyeza S kupata smooth tool, alafu nataka nipa smooth japo kidogo huko kwenye hizi kona, maana sijapenda inavyoonekana hivyo. Kwa hiyo Ndio kitu ambacho nafanya hapo sasa hivi. Alafu hivyo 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 kidogo tu na hivyo labda na zoom out, check maendeleo. Okay, sio mbaya, sio mbaya. Labda hii nzima nitai smooth hivyo na hivyo tena, na hapa pia tafanya hivyo, alafu na hapa juu hivyo. Okay, hiyo sio mbaya. Na mimi nahisi twende nyuma huku, nitabonyeza namba, nitashikilia command control na kubonyeza moja kwenda nani back view, afu nita zoom. Sasa huku nataka nitengeneze creases pia. Hapa nitapa smooth, kupa fix hapo. Nataka nitengeneze creases pia inayotoka hapa inaenda hivi inazunguka mpaka hapa. Kwa hiyo nitakuja hapo nitachagua crystal, nita zoom in, alafu nataka nianzie huku, nitabonyeza F, alafu nitapunguza ukubwa wa brush kama hapo. Nitabonyeza F alafu nitaongeza kidogo, alafu nitaanza kupa crease huku kama hivyo, chapo tu kama hivi. Alafu sasa tunaweza kupa pinch. Kabla hapo nitashikilia control na kubonyeza moja, alafu nitakuja hapo kwenye draw tool, nataka hii hapa iwe nene nene kidogo. Kwa hiyo nitabonyeza F na kuongeza ukali, nita zoom in na kuongeza ukubwa wa brush, I'm sorry, nitabonyeza F tena, ongeza ukubwa, alafu nita draw tu kwa hivi ili iwe nene, umeona kama hapo. Tutazi smooth baadaye. Nimeenda back view kwa kushikilia control na kubonyeza moja, alafu na huku pia nataka nizinenepeshe kidogo hivyo, alafu nitabonyeza S kwenye keyboard na kuanza kuzismooth hizi. Nita zoom out, alafu nitaanza kuzismooth kama hivyo, na hapa labda upande huu kidogo. Yep. Alafu kwa sababu hii crease tayari ipo, sasa hivi nita pinch tu, bonyeza, shikilia control, bonyeza moja, alafu nitaanza kupinch huko. Hii ni crease, sorry. Control Z ku undo. Chukua pinch tool, anza kuzipinch kama hivyo. Alafu hapo tuko tumemaliza na mapande mapande. Kwa hiyo bado nani mabegi, I mean mifuko. Bonyeza namba 3 kwenda side view, alafu nitabonyeza S kupata smooth, alafu nitaanza kuzismooth hizi kama hivyo. Nitai smooth yote, alafu nitacheki huku kama nazunguka zunguka pia kwenye 3D, usio kwenye view moja tu unafanya vitu, unaweza ukapatia sehemu moja sehemu nyingine ukazangua. Kwa hiyo yeah, make sure una rotate kama hivyo. Alafu tumaliza namba 3, nataka kudraw kitu hapa kama kimstari, yani kama kifundo kilichonenepa kupita sehemu zingine hapa. Kwa hiyo nitakuja kwenye draw tool, Hapo juu, alafu nita zoom in kama hapo, nitaleta mouse yangu hapa, nitabonyeza F kupunguza brush size labda mpaka hapo, alafu nitachora tu Control Z kuundo. Nitaweka smooth stroke kwenye hii tool nini, hii tool pia ya brush, I mean draw tool. Nitaweka smooth stroke samahani, alafu nitaanza kudraw ili nipate angalau mistari iliyonyooka. Kama nikitumia mkono tu na mouse najua sitopata hivyo. Mpaka hapo, zunguka huku, zoom in, jaribu kuangalia ukubwa wa unene ni ule ule kama hapo. Ongeza brush kidogo, alafu chora. Okay, hiyo inaweza kaendana lakini bado ndogo. Control Z, F, kubwa kidogo, alafu yeah, hiyo hapo inaweza kutosha kama hivyo. Malizia na huku hivi. Sasa hii nataka iwe kama, najua hapo ushaelewa. Tumaliza namba 3. Alafu sasa nitaanza kutumia clay strips ambayo ni hii hapa kutengeneza natural. Utaona inavyofanya. Bonyeza brush hapa, inafanya kitu kama hiki. Nimekosea, sidhani kama ni hii. Nataka sorry, sio clay, nataka ni sio fill, hii hapa scrape. Nataka ni scrape vitu hapa, ni kufanya fanya vitu kama hivi. Kwa hiyo yeah, tazunguka zunguka nini na kufanya fanya vitu kama hivi. Jaribu kupata form ya mfuko hapa kwa kuscrape scrape na hii scrape tool hapa, na tashikilia shift na kubonyeza F na kuongeza labda 0.6, alafu nitafanya fanya hivi, fanya hivi pia, fanya hivi, kama mfuko wetu unakuja labda kama hivyo. Sio mbaya, sio mbaya, unaweza ukaacha hapo hapo au ukaendelea kidogo. Mimi nitaendelea kidogo kidogo tu, mradi tu tupate mfuko hapo, na huu mfuko utakuwa the same na huku, kama umeona, yani hii hapa na hii hapa ni kitu kile kile. Kama hutaki hivyo, yani ukiwa unatengeneza mifuko wakati unatumia hii tool hapa, unaweza ukaja huku juu kwenye symmetry, kama unaweza kuipata hapa, unaizima hii dakika 0, unafanya huku, alafu unazunguka huku, utafanya huku, alafu ukimaliza usisahau kuweka mirror hiyo kwenye x axis, alafu endelea kufanya kazi yako nyingine. Kwa hiyo nitabonyeza namba 3 hapo, nitagia side view, alafu nitajaribu ku scrape scrape huku na huku pengine ili kupata form la begi labda na vitu kama hivyo. Kama hivyo, zunguka zunguka, usinani tu, usi sculpt kwenye angle moja, jaribu kuwa natural nini na naangalia na sculpt kwenye kila angle yani, si unajua hiyo ndio itakuletea results nzuri zaidi nahisi. Alafu vitu kama hivyo, kama hivyo.
Hivi na huku juu, unaona inaanza kuwa kama begi la leather, sijui sasa hivi inaanza kubadilika na kuwa na form nzuri ukiniuliza mimi. Sculpt tu huku, weka hizo folds, tengeneza tengeneza, yani si unajua, weka weka tu vizuri, ili mradi tu ionekane vizuri. Okay, sasa hapo nahisi tumemaliza. Nitabonyeza namba 3, nitaenda side view, nita sculpt huku kidogo na hii tu na hii clay strips. Nataka tu kuweka mambo hapa yaonekane kama, si unajua, mdo mdo, taratibu, bila kuogopa. Kujiamini sana, muhimu kujiamini. Yeah, kwa hiyo kama hivyo. Alafu hapo tutakuwa tumemaliza na hapa hapa huku kote, bado huku chini sasa. Kwa hiyo nitashikilia control na kubonyeza namba 7, alafu kwa kutumia tool hii nitaanza kuscrape. Nita scrape tu. Ni ovyo ovyo tu. Hamna sheria ya mifundo inakuaje. Yaani si unajua, hauhitaji kufuata kitu chochote ambacho kinafanya. Yaani mabegi yanakuaga yana pattern mbalimbali, si unajua? Na wala hayafuati sheria fulani kwa pattern. Kuna sheria zinazofuatwa, lakini yani si unajua inategemea na uzito wa material iliyotengeneza begi na vitu kama hivyo. Lakini na huku chini pia tumesahau kuweka hizi nani kwenye hii mifundo huko, tufanye tu dakika 0. Angalia isijirudie sana. Ukihitaji, kwa hiyo huku chini inaweza kusema tayari, kama hivyo, inaweza kusema tayari huko chini. Kwa hiyo bado nyuma tu hapo, kama tukiangalia picha zetu hapo, hizi hapa, bado nyuma tu hapo kutengeneza hivi hivi hivi, alafu tutengeneza mikanda hii, alafu yeah, tutaisculpt pia hii mikanda, tutengeneza hivi vidude hapa mwishoni huko na hivi nani vya zipo, alafu tutakuwa tumemaliza hapo. Usisahau kusave, nitashikilia control na kubonyeza S ili kusave. Kabla hapo nahisi hapa pamejirudia rudia vibaya sana, kwa hiyo shift S punguza hiyo, afu nita sculpt taratibu. Na hapa naona kama pamekuja juu sana. Kwa hivyo nitashikilia control na kubonyeza moja kwenda back view, afu hapa nitashikilia control nitabonyeza S ku scale ku save, amen. Alafu tutaendelea hapa.